Bwana pe sifa. Nitasoma, nitaruka, nitasoma mstari wa 11 ambapo neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa ametumwa na Mungu kwenda kuwatoa katika nchi ya utumwa ya Misri, wakati ambapo walipokuwa katika safari, walianza kumlalamikia, walianza kulia, walianza kulia na kusema, tumekumbuka nyama, tumekumbuka samaki, tumekumbuka hiki. Musa naye akamwendea Mungu akamwambia ya kwamba Musa akaenda mbele za Mungu na kuomba ya kwamba Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Musa akaanza kumwelezea Mungu ya kwamba mbona Mungu umenitenda uovu kwa kunipa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo hivi Mungu alivyotupa mtumishi wa Mungu, naweza nikatolea kuwa kwa mfano mchungaji tunamtazama kama ni Musa anayetuongoza kutufikisha mahali tunapopaswa kufika, lakini sisi Mungu anatutazama ni kama wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tuko njiani, tunaendelea na safari, tunaanza kulalamika, Mungu ulisema utatubariki, Mungu ulisema utatupa hiki, mbona sasa utupi? Kama wana wa Israeli ambavyo walianza kumlalamikia Mungu, wakaanza waliingiwa na tamaa, tamaa, wakaanza kutamani mambo walioyatenda kule Misri, wakaanza kutamani vyakula vya kule. Kama hivi na wewe mwanadamu ambaye leo ukiona unaanza kukumbuka mambo ya zamani uliyokuwa ukiyatenda. Oh, mbona wakati ambapo nilikuwa sijayajua haya, hayajafunuliwa machoni pangu, sikuwahi kufanya hivi. Unaanza kutamani, mbona hivi, mbona hivi. Oh, unaanza kusema aheri tu nivae nguo fupi, aheri tu nipake wanja, haya mambo hayana faida kwangu. Kama wana wa Israeli waliposahau ya kwamba Mungu aliwashushia mana wakaa miaka 40. Na Mungu wakati wa giza aliwapa mwanga na wakati wa mchana aliwapa nuru. Hayo yote hawakuyakumbuka. Mema yote ya Mungu aliyotenda katikati yao wana wa Israeli hawakuyakumbuka, lakini walioyakumbuka ni yale ya Misri. Walikumbuka tu chakula. Sikiliza, kumbuka mana iliyoshuka kutoka mbinguni ipate kukusaidia siku moja muone Mungu. Iko mana ambayo Mungu ameiachilia kwako, na hiyo mana ukiishi utamuona Mungu, utamuona Elishadai, utamuona Jehova Nisi, utamuona mwanadamu. Ikumbuke mana, acha kusamanisha yale ya ulimwenguni, acha kusamanisha kule Mungu alikokutoa. Iko mana ya wokovu Mungu aliyoishusha kwako. Usidharau, usidharau mwana wa Mungu, usikariri utendaji kazi wa Mungu anaotenda katikati yako. Oh, Mungu aweza kujibu kwa namna yote ile ambayo wewe mwanadamu usioizani. Sikiliza, wana wa Israeli walipotaka kumjua Mungu, Mungu alipodhihirika kwa walimkimbia, walimkimbia. Wakati Mungu aliponipa hiki kitu, nikasikia wimbo mmoja tu ndani yangu unasema, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba yeye anasikia, yeye anajibu. Tena huyo Mungu anaweza kajibu kwa moto, anaweza kajibu mwanadamu usivyozani. Iko mana ilishushwa kwako mwana wa Mungu, lakini ulidharau. Iko mana ilishushwa kwako, lakini ulipuuza. Iko mana ilishushwa kwako kwa ajili ya uponyaji, Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Mungu si mrefu? Haleluya. Mkono wa Mungu ni mrefu, una uwezo wa kuokoa mataifa yote, una uwezo wa kuokoa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati hapo Mungu alipoendelea kuzungumza na Musa, alipoendelea Mungu kumpa maelekezo Musa, ukiendelea kusoma utaona Musa, Mungu anamwambia Musa ya kwamba nenda kajichagulie watu 70 miongoni mwa wana wa Israeli. Ndani ya hao wazee wawemo na maakida. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, jinsi kazi ya Mungu isivyotendwa kwa kukalilika. Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote. Wakati Bwana anaendelea kumpa maelekezo Musa, anamwambia nenda kachague wazee 70. Ndani ya hao wazee na maakida wawemo, lakini acha mwana Mungu nikwambie, Mungu akamwambia nitatwaa roho, nitatwaa sehemu ya roho niliyoweka ndani yako, hawa watu nitawagawia. Lakini Mungu, ukiendelea kulisoma neno la Mungu kwa makini, walijitenga wakaenda hemani wapate maelekezo kutoka kwa Mungu. Wakati walipoenda hemani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, walijitenga na kambi, wakaingia hemani, wakaingia hemani mwa Mungu, wasikia maelekezo kutoka kwa Mungu. Nyama hizo zitatoka wapi? Maana waliambiwa hakuna kuchinja ng'ombe, hakuna kuchinja kondoo, lakini Mungu akasema nataka nijidhihirishe, niudhihirishe mkono wangu ya kwamba nipo. Wale wazee 70 wakaenda hemani. Mimi sijui kama wengine hawakwenda, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wako Medadi na Abednego hawakwenda hemani, walibaki kambini. Wakati mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa na wengine kule hemani wakiomba, kijana mmoja akachomoka mbio kwenda kumwita Musa. Akamwambia Musa, Musa, Medadi na Abednego wanatoa unabii kambini. Musa hakuona haya, pamoja na wale wazee wao wakatoka kwenda kambini kusikiliza unabii kutoka kwa Bwana. Wa Musa alitwaliwa, wakagawiwa hawa 70 wapate kutabiri, wapate kulikamilisha neno la Mungu. Wakati walipokuwa wakitoa unabii, Yoshua aliyetenda kazi ungali kijana pamoja na Musa akamwambia, Musa bwana wangu, wakataze. Haleluya! Nataka nikufundishe kitu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Migongano gongano kati yetu haishi ni kwa sababu hatujui utendaji kazi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale watumishi wa Mungu wawili wanaendelea kutoa unabii, Yoshua aliyekuwa akitenda kazi pamoja na Musa akasema, Bwana wangu Musa, uwakataze. Mimi sijui kama alikuwa hajui kwamba Mungu amekwisha kusema na Musa ya kwamba nitatwaa roho yako nipate kuwapa hawa. Mungu anaweza kakaa kimya kumtumia mchungaji, lakini ndani ya mchungaji ana uwezo wa kutoa roho iliyomo ndani ya mchungaji ya utumishi akaiweka kwa mtumishi Baraka, Na wale watu walichaguliwa ili wachukue mzigo pamoja na Musa kwa ajili ya safari ya wana wa Israeli. Kwa hiyo mwana wa Mungu, acha kuwa mjuaji mbele za Mungu. Ukamtafuta Mungu. Wako mahali hapo watu ambao wamechaguliwa wachukue mzigo pamoja na mchungaji. Acha ujinga wewe, tafute Mungu. Unataka mchungaji atende kazi peke yake? Wako watu mahali hapa wamekuja ili wapate kutengenezwa, ili waweze kutenda kazi pamoja na mchungaji. Wachukue mzigo wa kukufundisha, wachukue mzigo wa kukuelekeza, wachukue mzigo wa kukulisha mana, wachukue mzigo wa kukufundisha neno la Mungu. Acha ujuaji, shuka msalabani pa Mungu, muombe Mungu. Ole wako mwanadamu, shida naye na Bwana, sijui utapondwa pondwa kabisa, hata upate utafute ushauri kusini magharibi, lakini kama una shida na Mungu, nakwambia utapondwa pondwa, utapondwa pondwa. Maana neno la Mungu ni upanga, ni upanga, ni upanga, ni upanga. Oh, ni upanga ni makali kweli, unazigawanya nafsi. Wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Wako watu mahali hapa wamekuja ili wapate kutengenezwa, watakaochukua mzigo pamoja na mchungaji wapate kulitimiza kusudi la Mungu. Hey! Lakini wainukapo wanainuka watu kama kina Yoshua, wanasema wanyamaze, wanyamazishe, wakataze. Sikiliza, palipo na Mungu, uje kwa maneno 2000, uje kwa maneno 1000, hawawezi wakakataa, hawawezi wakanyamaza, wataendelea kupiga kelele na Mungu ataendelea kuwatumia. Oh, badilika mwana wa Mungu, acha kukumbuka mambo ya Misri, badilika. Acha kukumbuka mambo uliyotenda kule, badilika, badilika, maana hujui utendaji kazi wa Mungu uko namna gani. Ndio maana utaingia kukosana na Mungu kila wakati, kwa sababu hujui utendaji kazi wa Mungu ukoje. Haleluya! Haijalishi upo karibu na mchungaji, lakini yupo tu Medadi aliyejificha atakayeinuliwa aweze kuleta majibu kwa wana wa Mungu. Upinge mwanadamu wezaje, majibu ya Mungu hayapingiki. Ajapo kwa moto, kubali huyu ni Mungu. Ajapo kwa mapigo, kubali huyu ni Mungu. Ajapo kwa kukukemea, kubali huyu ni Mungu. Usitazame Medadi alikuwa ni mzinzi, Medadi alikuwa ni kahaba, awezaje kuniambia? Angalia kinachotoka ndani yake. Je, kinatoka kwa Mungu au? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Soma neno la Mungu. Soma, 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 soma. Ukisoma kama sahau ni Marko 9:38. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Acha tusome. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Marko 9:38. Neno la Mungu linasema, Yohana akajibu akamwambia, Mwalimu, tumeona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu aweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu si asiye kinyume chetu yu upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hapa alikuwa ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa katika utumishi, alimkuta mtu akitoa pepo ambaye hakuwa kundi hawakuwa wanatumika pamoja, hawakuwa wameambatana safari moja. Walipomkuta yule mtu anatoa pepo, kwa sababu wao walifikiria kuwa Huo ubaya. Haleluya, haleluya. Sikiliza kanisa, niwaambie ya kwamba Mungu atupe neema na atusaidie sana, kwa sababu unaweza ukajiona ya kuwa wewe ni kana kwamba ni mkubwa, unaweza ukatumiwa na Mungu sijui, lakini sikiliza, njia za Mungu hazichunguziki, utendaji kazi wa Mungu haukaliliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu hakaliliki, na ndio maana tumesikia mara nyingi Mungu akisema mimi sikaliliki. Bwana apewe sifa. Mungu hakaliliki, anaweza akamtumia hata mtoto mdogo apate kukufundisha. Kwa vile wewe ni mkubwa, usiseme mimi ni mkubwa, huyo mtoto hawezi akanionya. Sikiliza, unampinga Mungu pasipo kujua. Aheri ukakubali kupokea ule ujumbe kuliko kusema mimi ni mkubwa, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mama mchungaji, siwezi kuonywa na huyo, mbona na yeye ana madhaifu haya na haya. Oh, sikiliza, wakati Yohana wanamkataza yule, Mungu akamwambia msimkataze, maana hakuna mtu atakayetaja jina langu mimi Yesu alafu akaanza kuninena vibaya. Kwani ni mabaya yapi ambayo Yesu anaweza akamtumia mtu aanze kuzungumza vibaya juu ya jina la Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hakuna kitu kibaya, hakuna ujumbe mbaya ambao Mungu anaweza akautuma kwako kupitia mtu, na Mungu anatenda kazi na mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio maana hatujataka kumsikiliza Mungu zaidi, tunayasikiliza yale ya Misri Mungu aliyotutoa kule. Oh, tunaanza kukumbuka yale ya Misri kule Mungu alikokutoa, kama wana wa Israeli ambavyo waliweza kusema, oh, tumekumbuka nyama, tumekumbuka zile samaki, tena tulikula kule matikiti, matango. Pengine na wewe unaweza ukasema nilitumika, niliheshimiwa, kwa nini Mungu amtumie huyu? Kwa nini Mungu atende kazi na huyu wakati mimi nipo? Haleluya, haleluya, haleluya. Hatujui wakati wala saa mwana wa Adamu atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Acha, acha, acha kushindana na Mungu, acha kukataza. Mwana Mungu, sikiliza. Na siku zote Mungu akikuona ya kuwa ni mjuaji sana, ya kwamba unalielewa sana neno la Mungu, unajua Mungu anaweza kabisa akakufunulia ndoto, na hiyo ndoto kwa vile unamjaji sana huyu mtu, oh, itaonekana kana kwamba inamlenga yeye, lakini ni ujumbe wako unaokuonya wewe. Najua wengi watapinga, watabisha, lakini acha niseme tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pia sifa. Kujizuia, yani kunyamaza na shindwa, yani pasa tu niseme, kwa sababu tutapojisifu ya kuwa tuna Mungu, lakini Mungu atutazamapo anaona tuko mbali naye, ni sawa na bure. Yaani wana wa Mungu, acha niwaambie, mahali hapa tuko kwenye chekecheo, mahali hapa tuko chuoni, tuko mafunzoni, bado hatujahitimu. Haijalishi wewe ni Imeshindikana, huwezi ukaupenya. Ule mji ni mji mtakatifu, wataingia wale waliojitakasa, wale wasiokuwa na kunyanzi lolote. Oh, sikiliza, njia imesonga sana, imesonga, imesonga. Haleluya! Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie, sikiliza. Waweza ukalikataa leo neno la uzima linalokuja kwako, lakini hujui ni siku gani Mungu atarudi. Sikiliza, oh, sikiliza. Mbona naona huruma kwako, mbona naona huruma, huruma, huruma. Majuzi kati hapa Mungu kuna kitu akawa ananionyesha. Oh, sikiliza, niliona mlima, oh, mlima kama wa makaa. Oh, ule mlima ulianza kuwaka moto. Sikiliza, sikiliza, ule mlima ghafla niliona moto unatiririka, moto unatiririka, lakini ndani ya ule mlima nilisikia sauti moja ikiniambia hii ni lava, na ule mlima ulikuwa unawaka. Yaani kama uliwahi kusoma sijui geography sijui nini, oh, kuna mahali unaona moto, makaa ya moto. Sikiliza nikwambie, niliona, lakini ule moto ulikuwa mkali sana, ulikuwa mkali sana, na watu wengine wakawa wanakimbilia maeneo mengine kujificha, lakini ule moto ulikuwa unalipuka, unalipuka kila mahali kama petroli. Mtu akikimbilia huku kujificha, ule moto unalipuka. Mwanadamu, utakimbilia wapi siku ile? Utakimbilia milimani kujificha? Milima naweza kukimbia, mapori naweza kukimbia, isipokuwa badilika sasa, tengeneza mapito yako. Yesu yu karibu kulinyakua kanisa. Yesu yu karibu kulinyakua kanisa. Tengeneza, tengeneza. Jehanamu kuna mateso, watu wanalia, wanaomboleza, wanalia, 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 na Mungu anasema sikia, asemaye Bwana Bwana ndiye atakaye uingia mji mtakatifu Yerusalemu. Waweza ukamsema Bwana lakini usimwone. Haleluya! Na wengi siku ile watamwendea Mungu na kusema, Bwana tulitoa pepo, Bwana tulitoa sadaka, lakini Mungu atawaambia, ondokeni kwangu, ninyi siwajui. Mwana Mungu, jipeleleze, uko kundi gani? Unapoonywa, Mungu anapokuonya anakuepusha na moto wa jehanamu. Mungu anapokufundisha mambo kadha wa kadha anakuepusha na moto wa jehanamu. Mwana Mungu, jehanamu ni kubaya, ni kubaya. Watu wanaomboleza, watu wanalia. Sikiliza, unajua heri ukakataliwa duniani hapa, lakini ubaki na Mungu tu. Sikiliza, heri ndugu zako wakukatae, lakini Mungu asikukatae. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sikiliza watu wa Mungu niwaambie, jehanamu kunatisha kama nini, hakuelezeki. Kama ambavyo mji mtakatifu Yerusalemu usivyoelezeka, na ndivyo kuzimu, jehanamu ya moto ambavyo haielezeki, maumivu, mateso yaliyoko kule. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vyepesi kuelezea historia ya mtoto wako tangu kubeba mimba mpaka kuja kuzaa, unaweza kuielezea mwanadamu, lakini huwezi ukaelezea kuzimu jinsi maumivu ya kule yalivyo, maana maumivu ya kule ni makali mno, ni makali mno. Watu wanateswa, watu wanateswa, watu wanachanwachanwa, lakini bado wanaambiwa maumivu hayaishii hapa. Unachanwa lakini bado unarudi hali ile ile, mateso yanaendelea. Sikiliza, unateswa kila namna. Mwana Mungu, acha nikutafakarishe kitu. Ulisikia masikioni mwako na neno lolote ulilosikia, liwe jema liwe baya, ukionywa siku ile litasikika. Kataa uwezavyo, zungumza sirini uwezavyo, bisha uwezavyo, ngapi kama 500 uwezavyo, lakini neno la sirini Mungu atahukumu. Oh, tusijitetee, Kunakuja hata neno uliwahi kulisema utotoni, kama hujalitubia litakuhukumu. Mungu anahukumu ya siri yote, utahukumiwa. Nakwambia utahukumiwa. Mseme jirani yako sirini uwezavyo, lakini nakwambia hivi, utahukumiwa, utahukumiwa. Tuache kujitetea na kujiaminisha ya kuwa tutamwona Mungu, lakini Mungu atutazamapo anaona hatuna sura ya kuonekana mbele zake. Lazima nikueleze ukweli inausikia kutoka kwa Mungu. Acha kujitetea mwanadamu, nyosha mapito yako, nyekundu iwe nyekundu na nyeupe iwe nyeupe. Kwa nini tuchanganye changanye kwenye neno la Mungu? Limetukataza hiki tukiache. Eti tutumie hekima. Hekima ipi? Hekima ipi? Haleluya. Sikiliza, na mtu anayetaka kupimwa na Mungu, Mungu huwaga anakuja kwa sura nyingine, na ile sura mwanadamu hata akiitazama anaweza akaona ni kama ni dharau, lakini ni hekima ya kimungu. Hakuna mwenye heshima hapa duniani kumzidi Mungu mwenyewe. Aliye na hekima ni Mungu mwenyewe. Siku moja Mungu akawa ananifundisha kitu fulani ya kwamba kabla ya hekima hutangulia unyenyekevu. Kwa nini Mungu asiseme kwamba heshima itangulie na ndipo unyenyekevu uje? Sikiliza nikueleze kitu. Nasikia tu nikueleze hiki kitu ambacho Mungu alinifundisha. Akanitazamisha mfano wa mwanae wa pekee. Hakuitafuta heshima, aliutafuta unyenyekevu. Hata alipokosewa, alipoona ya kuwa hili jambo hajalitenda, hakutafuta heshima, alishuka, alinyenyekea. Wewe mwanadamu, kwa nini kutafuta heshima? Tafuta unyenyekevu kwanza kutoka kwa Mungu. Mwenye unyenyekevu thabiti ni Mungu, mwenye hekima thabiti ni Mungu. Haleluya. Yesu angelikuwa anaitafuta heshima, asingelikubali kuangikwa pale Golgotha. Lakini pamoja na hayo alinyenyekea, alijinyenyekeza, alijinyenyekeza ili sisi tuokolewe. Hakutafuta heshima. Alipotukanwa hakurudisha tukano. Alipotemewa mate, ndio kwa safari ya mwisho kabisa akasema, wasamehe Baba, hawajui walitendalo. Wewe ni nani? Umeona kadhaifu tu juu ya mtu fulani kamekuwa kisi, yaani sasa. Hey, mwana wa Mungu, hatujakamilika bado. Sisi tu wadhaifu tu, tunahitaji kufundishwa. Na hata kama mtu ajapo kukufundisha, usitazame madhaifu alionayo, kubali akufundishe, ili na wewe Mungu atakapokutuma juu yake, nenda, usiogope. Anayeogopeka hapa duniani ni Mungu pekee. Mimi Mikaya huwezi kuniogopa, nisaidie ninapokosea. Hey, wengi wanasema eti tunamwogopa. Sikiliza, sikiliza, anayeogopa ni Mungu. Waovu hukimbia pasipofuatiwa. Kama unaniogopa mimi, sijui unachowaza juu yangu, lakini heri ukamwogopa Mungu kuliko kuniogopa mimi Mikaya, kwa sababu na mimi ni mwanadamu. Sali tumewapa na Mungu ni kama chombo, lakini utendaji kazi wa Mungu unapoisha, nabaki kama mwanadamu. Haleluya. Sikiliza, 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 sikiliza wana wa Mungu, tuache visingizio, tuache, tuache, tuache. Na ndio maana baada ya hayo yote, baada ya hayo yote yanayozaliwa ni mashindano. Sikiliza, baada ya hayo yote yanayozaliwa ni mashindano. Utamwona fulani anaimba, roho ya mashindano inainuka. Na mimi kabisa naona fulani ananizuia nisiimbe, acha nipambane sasa, nimpindue, nimpindue. Sikiliza, huwezi ukampindua kwa akili zako. Tafuta ushirika Kumbuka Yesu alibatizwa na Yohana katika mto Yordani. Baada ya hapo ndipo utendaji kazi wa Yesu ulianza. Lakini hawa wanafunzi wa Yohana walimuona yule ni kama Myahudi tu, mpita njia. Wakamwendea Yohana, mbona huyu tunaona watu wanamwendea, anawabatiza, anawabatiza. Lakini Yohana alichoambia, huyu ndiye mimi nilikuja tu, lakini yupo mtu ambaye atakayekuja kwa mfano, ambaye ni Mungu mwenyewe atakuja kwa sura ya mwanadamu ili apate kutukamilisha. Hawakuelewa. Sikiliza, sikiliza mwana Mungu, acha kushindana, acha kushindana, acha kushindana. Na kama ndani yako kuna roho ya mashindano, jua hiyo ni roho ya kishetani, wala sio roho ya kiungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujui unashindana na nani, hujui unapigana na nani, hujui pengine ni malaika wa Mungu amekuja kuleta majibu yako, pengine ni Yesu mwenyewe amevaa mwili wa mwanadamu ili apate kukukamilisha wewe mwanadamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutazamapo na kusema huyu ni mtumishi wa Mungu Jeni tu, ni mtumishi wa Mungu Baraka tu, ni mtumishi wa Mungu Anita tu, huyu ni Anita, kwa nini tena amebatizwa pale tu ameshuhudiwa na huyu? Kwa nini mataifa yamfuate? Kwa nini watu wote waanze kumfuata? Sikiliza, huwezi ukaenda kuchuma matunda, huwezi ukaenda kuchuma matunda kwenye mti usiokuwa na matunda. Lazima utaenda kuchuma matunda mahali ulipoona kuna matunda. Hivyo wewe ulishaingia gharama tu ya kuchukua mawe na kuanza kuponda kwenye mti wa machungwa wakati hujaonapo machungwa. Sikiliza, mahali pale lazima kuna kitu mpaka uchukue jiwe kuponda, umeona kuna kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana Mungu, nimetoka kuambia ya kuwa sote hapa tuko darasani na sote tuko chini ya mkono wa mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo. Nikoseapo mimi lazima atanionya, ukoseapo wewe lazima atakuonya. Na Mungu hivi, hebu piga picha, tangu Yesu ametufundisha utakatifu, ameanza kusema na sisi, Yesu waga kurupuki kumwonya mtu. Eti Yesu umekosea leo, hiyo hiyo leo aje juu yako, aje kwa hasira juu yako. Anaanza kwa taratibu sana, tena kwa kukubembeleza, tena kwa sauti ya upole. Mwanangu tengeneza, mwanangu, madamu tengeneza, tengeneza njia zako, mwanangu fulani tengeneza, tengeneza, tengeneza kwa upole. Hapo akiutafuta moyo wa huyu mtu upate kumfikirisha kwamba je, anagundua makosa yake. Unapoambiwa kutengeneza, sharti chunguza njia zako. Na Mungu hawezi akakwambia tengeneza mahali pasipokuwa na uchafu. Mungu si kipofu mwanadamu. Sikiliza, Mungu si kipofu. Anapokwambia tengeneza, kuna dakika chache pengine umehisi vibaya, umewaza vibaya. Kwa huruma za Mungu, kwa sababu hatujui lini anakuja, anakwambia tengeneza. Kwa sababu huyu mwanadamu ni mjuaji, anaweza kusema nimetenda dhambi lini? Kwanza mimi hiyo ni huruma ya Mungu na upendo wa Mungu, anatuvutia kwenye wokovu. Unapoambiwa tengeneza, usikimbilie kusema kwamba mimi sioni kosa la kutengeneza. Mwanadamu, hicho ni kiburi cha uzima. Unataka kushindana na Mungu. Sikiliza na kutafakarisha tu, mtu wa Mungu. Mungu huwa anakuja kwa sauti ya upole sana sana. Hakurupuki kumuonya mtu kwa sauti ya hasira.
Ameanza kusema na sisi tangu lini? Kwa mfano, Mungu ametuambia Mungu hataki mazoea, yeye hazoeleki. Akaendelea kuona mazoea katikati ya madhabahu. Hivi unafikiri Mungu akirudi atakuona kama alivyokuona leo? Mwanadamu atakuja kwa hasira. Yeye anasema napiga, napiga, napiga. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto apendwaye na Mungu anarudiwa, anapigwa. Na mwana apendwaye na mzazi wake lazima ataonywa. Huwezi ukamwacha mtoto wako apotee hivi hivi. Na Mungu ndo maana japo kutusaidia, anatusaidia kwa sababu anatupenda, hataki tupotee. Nijapokusaidiwa mimi Mikaya kwenye mambo kadha wa kadha, nisiseme ni mtumishi wa Mungu Baraka, niseme ni Mungu mwenyewe amekuja kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sikiliza, sikiliza. Hivi unajua madhaifu ya mtumishi wa Mungu Baraka, ninaweza nikawa mwepesi sana kuyajua, lakini si madhaifu yaliyoko kwangu. Lakini ili mimi nipone madhaifu nilionayo, lazima Mungu atatumia mtu mwingine kunisaidia. Siwezi kujiamini mimi kama mimi.
Amen. Amen.
Sikiliza, nasikia kutoa mfano huu. Hebu tazama mtumishi wa Mungu Musa. Musa. Kama sio Musa aliyekuwa mke wa Abigaili. Abigaili alikuwa mwepesi sana wa kuyatambua madhaifu yaliyoko kwa mume wake, lakini alikuwa akimsaidia. Sijui kama ni, lakini nimesahau. Lakini mtumishi wa Mungu Abigaili alikuwa mwepesi sana kutambua udhaifu ulioko juu ya mume wake apate kumsaidia.
Nabali.
Lakini yatupasa hata sisi tutambue madhaifu. Soma madhaifu yangu, nisome madhaifu yako, ili tupate kusaidizana. Ndio maana Mungu akasema tuonyane kwa upendo, tusaidiane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukiyatambua madhaifu yangu mimi, haikupi shida kwenye utumishi wako, kwa sababu utanisaidia na wewe nitakusaidia. Na wokovu wa mtu huwezi ukakamilika wewe kama wewe, utakamilishwa na mtu mwingine. Sikiliza, Paulo mwenyewe akasema mimi ni mdhaifu, nina mapungufu. Je, wewe ambaye hujapigana vita kama alivyovipigana Paulo, hujashindana na kanisa la Mungu, yaani umeokoka tu halafu Bwana Yesu asifiwe. Eti Bwana pewe sifa. Hivi kuna wakati nafikiri, nikafikiri ya kuwa yaani mimi hapa aheri nione sana na Mungu kuliko kusifiwa sana na Mungu. Aheri nikemewe sana na Mungu kuliko kuambiwa mwanangu nakupenda. Haikusaidii. Upendo wa Mungu anaweza kukupenda siku moja, lakini kesho ukawa mchafu wake kwa sababu ya madhaifu na mapungufu uliyonayo. Kama usipojigundua kujiweka sawa kila wakati, unaweza ukabaki na kujilaumu. Sikiliza, usitake sana kujua jinsi ulivyo mbele za Mungu. Taka sana kujua madhaifu na mapungufu ulionayo mbele za Mungu. Hata uendapo mbele za Mungu kuomba, usifunge na kuomba ili Mungu, nataka kabisa nikuone katika hili. Mwambie Mungu, nataka unifunulie kwanza mimi, uanze kwanza na mimi. Sikiliza, nasikia kusema kitu hiki. Wakati mitume wanatafuta nguvu kutoka kwa Mungu, Mungu anataka kuwajaza Roho Mtakatifu. Aliwaambia subirieni mfike kwanza uwezo Yerusalemu kwanza, na ndipo muingie mitaa kwa mitaa kupiga Injili, kulitangaza neno la Mungu. Sikiliza, nguvu ya Mungu utaipata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ni gharama sana kumkalisha Mungu ndani yako, na si kazi nyepesi wewe unavyofikiri. Sikiliza, unaweza kuwa mwepesi kula chakula ulichokipika, lakini usiwe mwepesi kumkalisha Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kanisa, yatupasa tujue tu utendaji kazi wa Mungu. Mungu hakaliliki. Tuna maombi ya mwisho wa mwaka, hatujui ni njia ipi, ni utendaji kazi upi Mungu aliouandaa kwa ajili ya mwaka 2025. Pengine twaweza kupanga kwa mawazo yetu, lakini kumbe liko jambo tukimwomba Mungu anaweza akatusaidia, kwa sababu yeye ndiye anayejua utendaji kazi wake. Bwana apewe sifa. Na siku zote Mungu huwaga haji tu kukurupuka, anaachilia mfano kwanza. Kanisa, Mungu alitupa mfano wa namna anavyoweza kutenda kazi. Haleluya. Unajua Mungu si kama sisi wanadamu. Yaani ndio maana nakwambia Mungu hawezi akakurupuka tu kukukemea kwa ukali kama hajakufundisha. Hebu piga picha tangu mwezi wa ngapi? Wa pili, kama sio wa pili, yaani tangu tu mwezi huu kuna namna Mungu aliyotufundisha, lakini tumetembea, tumeenda, tumeenda kama wana wa Israeli, tukasahau yale Mungu aliyotutendea, tukaanza kukumbuka samaki, matunda, matikiti. Lakini nakumbuka Mungu alitufundisha hata namna ya uvaaji tuwapo ibadani, hata namna ya kuishi tuwapo nyumbani. Akatufundisha namna ya kuteua watumishi, utendaji kazi ndani ya ibada, kama ambavyo Musa aliagizwa kuteua wazee 70. Mungu hakuwa anateua katikati yetu watendaji kazi ndani ya ibada ili apate kutuhudumia. Hiyo kazi Mungu aliitenda, hata sasa bado Mungu anaitenda, isipokuwa sisi tumefungwa ufahamu, hatuelewi. Ndio maana tunabaki na kulaumu na kunungunika na kuoneana sijui nini. Lakini sikiliza, tukumbuke hapo mwanzo Mungu alituelekeza namna gani jinsi ya kutenda kazi ndani ya mwaka huu. Ndio maana Mungu hataki sasa tuvuke na makando kando haya, anataka tuyatue yote, anataka tuyaache yote Misri, tuvuke na Mungu, tuvuke na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Waweza ukadharau. Mungu alisemaga tu, na kitu hiki acha nikiseme. Sikiliza, sisi ni kama wana wa Israeli, na kama kuna vitu Mungu aliwahi kuvisema, lakini wewe umeanza kuvifanya taratibu. Hata wana wa Israeli walipokuwa wakiongozwa, walianza kukiacha cha kimungu pale kimoja, wanaendelea kusonga mbele. Mwisho wa siku wakatoka kwenye njia ya Mungu. Walikuwa sijui wafanyaje, wakaanza kuingiza kimoja, wakaanza kuingiza kimoja, wakasahau ya kuwa Mungu alikowatoa ni wapi. Hata wewe kuna mambo ambayo Mungu alisema na wewe, alikuongoza. Hebu tafakari, chunguza mienendo yako, chunguza kuvaa kwako, chunguza hata watoto wako. Mambo ambayo Mungu alikuzuia umeanza kuyarudia mama, lakini ukiona unasema hapana, hapana, huyu sio Mungu. Sikiliza mwana Mungu, sikiliza, kuna vitu kadha wa kadha Mungu alivyotukataza hata kuwavalisha watoto, lakini kwa sababu Hiyo haipo. Mungu ni wa utakatifu. Sikiliza mwana Mungu, kumkalisha Mungu katikati ya uzao wako ni gharama. Kumkalisha Mungu katikati ya kila eneo linalokuzunguka ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pia sifa. Sikiliza, sikiliza, acha kuchukulia ukawaida. Naambia watu wa Mungu, wokovu ni kitu kingine. Cheza na vitu vingine, usicheze na wokovu. Na katika wokovu usije ukajisifu kama kuna mambo madogo madogo unayadharau ukafikiria kuwa haya hayatakuhukumu. Hicho ni kitu kingine. Wokovu ni kitu kingine. Na mambo madogo madogo ndio yatakayotupeleka jehanamu. Unaoyadharau, unapolitazama hii na kufikiri sio kosa, mbele za Mungu ni kosa. Kwani hakuna mambo yaliyofunuliwa kwetu na Mungu. Sikiliza, hebu tusome kile kitabu kile Kutoka 29, kama sikosei 29, kinachosema ya kwamba mambo ya sirini ni ya Mungu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Angalia mambo mangapi ambayo Mungu ameyafunua kwako. Sikiliza, ndio maana tunataka kushindana na Mungu. Anapokuja kwa hasira tunasema yaani sasa kalienda kakarudi. Sikiliza, neno la Mungu ni upanga, tena linachoma. Tukubali kutengenezwa na neno la Mungu. Sikiliza, Mungu akasema tuwafundishe hata watoto wetu namna ya kuomba, namna ya kumwabudu Mungu, hata si namna tu ya kuomba, hata namna ya kuvaa. Utakatifu si kanisani tu, utakatifu ni nyumbani kwanza. Nyumbani kwako ni Yerusalemu, ujapo kanisani hapa ni Yerusalemu yenyewe, lakini Mungu katika kila mahali anataka utakatifu. Kazini kwako Mungu anataka utakatifu. Utakatifu si kanisani tu, kila mahali ni utakatifu. Unamvalisha mtoto nguo za mlangoni eti kwa sababu ni nyumbani. Unamvalisha mara pampers eti kwa sababu ni nyumbani. Tulisikia ujumbe, lakini hayo yote tunayoyapuuza tutahukumiwa. Nimenawa kwako, mbarikiwe.